At free of charge.
Naye Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amethibitisha dhamira ya serikali ya kutatua changamoto za muda mrefu za ardhi ya jamii. Tuya anasema watahakikisha kwamba mapendekezo muhimu kutoka kwa mkutano wa kuhusu ardhi wa jumuiya na kuhakikisha kwamba wanatekeleza kikamilifu mapendekezo hayo kwenye baraza la mawaziri. Akizungumza wakati wa kongamano la kushirikisha wadau, Tuya alisifu mashirika ya kiraia kwa jukumu lao muhimu katika kutetea haki za ardhi za jamii, utatuzi wa migogoro na ufahamu wa umma. Alisisitiza haja ya kuwa na mifumo ya fidia iliyopangwa ili kushughulikia malalamiko yanayotokana na unyakuzi wa ardhi kwa ajili ya miradi ya maendeleo.
Land provisions of the Constitution. And again, we have marked a lot of progress with the enactment of the Community Land Act of 2016. The discussions we had under the various community civil society forums, again, I'm very happy to see that we have made a lot of progress. Alternative justice systems are not at the peripheral anymore, but form a very central role in ensuring that we deal with conflicts.
We want to engage to see how government can really prioritize financing resources. That's one kind of things we expect here. From here also, can we have and recognize and appreciate different ways of demarcating boundaries or adjudicating the land, because that's what the costs, most of the cost goes to.
Ofisi ya land registration waingilie tafadhali, wamalize mambo ya borders, kwa sababu amani haikuji bila njia ya upanga. So ni vyema wakuje hata kama ni moto, ili watu waweze kuishi pamoja kwa amani na kila mtu aishi area yake salama.
Wito wa amani umetolewa na viongozi wa kanisa kuliombea taifa wakati huu ambapo